Naam, hizo imekuwa habari kutoka Beijing, China, na hivi sasa tuelekee katika kaunti ya Marsabit ambapo mwanahabari wetu Kamche Menza yuko kule. Hebu tutazame tuone ana yapi ya kusema. Kamche, nakupata.
Naam, shukran sana mwenzangu Sheila Yogo. Kama ulivyosema, tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Marsabit, kaunti ambapo siku hii ya leo itakuwa inahakikisha kwamba mradi wa kitaifa, mradi ambao unashughulikiwa na Tume ya Uwiano na Maridhiano ama Utengamano NCIC, itakuwa inaandaa kwa mara ya kwanza kaunti hii ya Marsabit. Na ni hafla gani hii? Ni hafla ya mazungumzo, na si mazungumzo tu, bali ni mazungumzo baina ya vizazi, mazungumzo ya vizazi. Taja Gen Z, taja youth wa kawaida ama kijana wa kawaida, taja mama ama mwanamke, taja mwanamume, taja mzee, zungumzia hao wote watakuwa wanahusishwa katika mazungumzo haya, na kiini cha mazungumzo haya ni kuhusiana na maswala mbalimbali, ima ni ukosefu wa ajira kwa vijana, ima ni maswala ya uongozi, ima ni maswala ya amani, usalama, kazi kwa vijana, wamama kujumuishwa, ama katika mazungumzo ya kujumuisha kila mmoja, kuhakikisha kwamba sauti ya kila mmoja nchini inaweza kujumuisha. Haya ni mazungumzo ya kwanza yanayoandaliwa kaunti ya Marsabit jioni hii ya leo. Sitaki kuzungumza mengi, namhusisha naibu mkurugenzi wa masuala ya amani na uwiano katika tume hiyo ya NCIC, Bwana Liban Guyo. Tuelezee tafadhali Bwana Liban Guyo, ningependa utuelezee kuhusu kwa nini haswa mumeamua kuandaa mazungumzo haya ya baina ya vizazi.
Asante sana kwa majina, naitwa Liban Guyo, nafanya kazi na Tume ya Uwiano na Utangamano la Taifa la Kenya. Mazungumzo kati ya vizazi kama Tume ya Uwiano na Utangamano la Taifa tumeshirikiana na KBC na UNDP na shirika za maendeleo za Korea. Minajili ya kwanza hizi mazungumzo ni ya kwamba tumeona ya kwamba hivi majuzi vijana walikuwa wameandamana. Katika hiyo maandamano wengi wao wameweza kupoteza maisha na uharibu la mali. Na sisi kama tume tumeonelea kwamba ni bora kuzungumza na kujadiliana, kwa sababu ni mzuri kuzungumza pamoja na tusikuwe na migogoro zaidi.
Tukianza na kaunti ya Marsabit, kwa nini mtu anaweza jiuliza kwa nini tumeamua kuanza na kaunti ya Marsabit?
Kwa sababu sio kwa sababu lolote, lakini katika tutakuwa na mfululizo wa hasa mazungumzo hizi kwa kaunti kadhaa, lakini tumeamua kuanza na kaunti ya Marsabit. Pengine watu wa Marsabit walikuwa wamebahatika. Pia pengine ningeweza kusema ya kwamba kaunti ya Marsabit hapo awali lilikuwa na shida, mgogoro baina ya jamii, na pengine ni mzuri tuanze na hapa tukielekea kaunti nyingine. Pengine baada ya hapa tutaenda kaunti ya Kisumu na tutakuwa kaunti ya Nairobi.
Pengine tukizungumzia kuhusu maswala ambayo mnadhani ama mnatarajia yazungumziwe kwa kina katika jukwaa hili ama ukumbi huu jioni hii ya leo, ni maswala yepi?
Maswali tunatarajia ni kama uongozi bora. Uongozi bora ni moja yao. Watu watakuwa wakiangazia pia ukosefu wa usalama, watakuwa wakizungumza pia kutokuwa na pengine barabara bora, pengine watu wanataka kuzungumza kuhusu ukosefu wa kazi kwa vijana, pengine wataweza kuzungumza uhusiano baina ya vijana na hasa idara ya usalama.
Na Wakenya watarajie nini kutoka hapa? Manake ni mazungumzo na si ya kwanza wala si ya mwisho. Ni mazungumzo, Wakenya watarajie mwelekeo utakuwa ni upi ama kwenda mbele, mustakabali wa taifa, ama mazungumzo haya yataleta mustakabali gani wa taifa?
Tunatarajia kwanza Wakenya waweze kutazama na kuchangia katika mjadala huu. Ya pili pia ya kwamba tukiwa na shida lolote baina yetu kama Wakenya ama baina ya Wakenya na serikali, ni bora watu waweze kuzungumza na kujadiliana.
Naam, shukran sana Bwana Liban. Huyo ni Bwana Liban ambaye ni naibu mkurugenzi katika idara ya amani na uwiano katika tume hiyo ya NCIC, ambapo hii leo watakuwa wanaanza ama watakuwa wananoa nanga mazungumzo ya kitaifa. Si kwamba atakuwa anazunguka pande mbalimbali za nchi kuangazia ni masuala gani ambayo vijana, akina mama, wazee wanaweza kujumuika kuhakikisha kwamba sauti zao zinasikika, ima ni kwa masuala ya uongozi, ima ni kwa masuala ya maendeleo, ama masuala ya kazi kwa vijana na hata usalama na amani. Kwa hivyo ni mazungumzo ambayo bila shaka wewe kama mtazamaji na imani kama ungependa kuyafahamu na kuyaelewa na pia kuchangia kueleza ni masuala yapi ambayo wewe ungependa kuona pia yakizungumzwa. Kutoka kwangu Kamche Menza hapa Marsabit, niruhusu Sheila ya ni huu kwako hapo studioni.
Shukran sana Kamche Menza. Huyo ni ripota wetu Kamche Menza akiwa katika kaunti ya Marsabit, ambapo tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa iko katika maeneo yale na itaweza kuwahusisha watu wa vizazi mbalimbali wakiwemo vijana wa Gen Z, wakiwemo millennials na pia baby boomers ambao watakuwa wanazungumzia maswala yanayoathiri kaunti.